Akukumbuke katikati ya hayo majanga na changamoto nyingi za maisha zilizokuzunguka. Mungu akukumbuke katikati ya hichi kipindi kigumu unachopitia hata huoni mlango wa kutokea. Mungu akukumbuke katikati ya changamoto nyingi za kipato zilizokukumba, hata hauwezi kulipa kodi ya nyumba, hata hauwezi kuwalipia watoto ada shuleni. Mungu akukumbuke katikati ya hii ndoa ambayo huyo mwenzi anakufanyia vitu vibaya. Mungu akukumbuke katikati ya huo ukoo unaokutesa, wakwe wanakusumbua. Mungu akukumbuke katikati ya maumivu makali unayopitia katika magonjwa yanayokusumbua. Mungu akukumbuke katika kila shida inayokutesa, mtu wa Mungu. Nikutie moyo kwamba hakuna shida kubwa kuliko Mungu. Siku zote Mungu ni mkubwa kuliko shida. Mungu ni mkubwa kuliko changamoto za maisha zinazotukabili. Mungu anaweza kuliko wanadamu wanavyoweza. Mungu anaweza kuliko sayansi. Mungu anaweza kuliko fedha. Haijalishi fedha yako haitoshi kutatua hilo tatizo. Haijalishi sayansi imesema wewe sio wa kupona tena, ila yuko Mungu anayeweza kukuponya. Yuko Mungu anayeweza kufanya njia pasipokuwa na njia. Cha muhimu tu usiache kumtazama yeye, usiache kumwangalia yeye. Alikaa msalabani ili kukuokoa. Mtazame yeye na shida zako zote. Endelea kumpelekea kwa sala na maombi, usikate tamaa. Ipo siku na wakati wake na saa yake, atakutoa kwenye hilo dimbwi la mateso.